Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Imani yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa Mungu Sifu Baba, haushindwi lolote, imani. Wegwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. Wemponjoli mzuri kwetu, imani, imani. Homina imani, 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 oh, imani. Kanisa imani, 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 oh, imani. Hashindwi lolote, Mungu wa Homina, imani, imani. Anapita popote, Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, oh, kwa Mungu wa Homina, imani kwa Mungu wa Mwansasu, imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, na ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani.
Pata yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Yawe, na uchumi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Pata yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Yawe, oh, kwa Mungu wa Homina, imani kwa Mungu wa Mwansasu, imani.
Mina yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, oh, kwa Mungu wa Mwansasu, imani kwa Mungu wa Homina, imani.
Sasa yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Yawe, imani Homina, imani, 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 oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina, imani, imani. We Kembo Tata Mtakatifu Baba, haushindwi lolote imani. Wegwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote imani. We mponjori mzuri kwetu imani ye, imani. Omina imani, imani ye, imani yo, imani. Wabena imani, imani ye, imani yo, imani. Ashindwi lolote Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Anapita popote Mungu wa Homina, imani ye, imani. Imani wabena, imani yo, imani ye, imani. Omina imani, imani yo, imani ye, imani. We mwikembo Tata Mtakatifu Baba, haushindwi lolote imani. We gwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote imani. We mponjori mzuri kwetu imani ye, imani. Kanisa imani, imani yo, imani ye, imani. Anapita popote Mungu wa Mwansasu, imani ye, imani. Ashindwi lolote Mungu wa Homina, imani yo, imani. Imani wa Bena, imani wa Pangwa, imani yo, imani. Imani wa Kinga, imani wa Godi, imani ye, imani. Anapita popote Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina, imani ye, imani. Usirudi nyuma we
Sana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Karibuni sana jioni ya leo. Naamini kila mmoja unajua na unatambua uko mahala gani. Ningependa tu niseme kwamba mahala tulipo ni mahala patakatifu, pamebeba sanduku la agano. Sanduku la agano ndo Mungu mwenyewe. Kwa popote alipo Mungu ni mahala patakatifu. Tunatakiwa tutembee kwenye hilo vazi ili Mungu wetu aweze kujidhihirisha na aweze kutusikia. Ni kwa sababu tuko mahala hapa tuna uhitaji wa huduma ya kwake. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo unapokuweko mahala hapa, kumbuka uwepo wetu unabeba ratiba ya kuungana na malaika ambao hawana mwili wala hawana damu. Kwa hiyo sisi kwa huu wakati tunaokuweko mahala hapa, ni lazima ibada zetu zibebe kiroho. Kwa hiyo jitahidi sana kutoka mwilini ili uwe rohoni. Ndipo Mungu aliyetufanya tuweko mahala hapa atajidhihirisha katikati yetu. Tukumbuke hizi ibada zinabeba kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Leo ni siku ya 14 ya mfungo wetu, kukaa kwetu mahala hapa. Tunaamini Mungu ameshatujibu, manake nguvu yake ipo. Alishasema kwamba yeye yuko pamoja nasi. Kwa kauli mbiu yetu ni ile ile, nikisema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Msiwe na haraka, Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu anapokuwa pamoja nasi hakuna kinachoshindikana. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa cha msingi wewe ni kujiungamanisha katika roho na kweli, ili umlilie Mungu, upeleke hitaji lako. Lakini zaidi anasema na wahitaji waabuduo halisi. Manake tuko mahala hapa ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Na ahadi yake amesema akishaona kweli tunamwabudu katika roho na kweli, kuna kitu anahitaji kukiachilia. Lakini hicho kitu akishakiachilia, lengo lake na kusudi, anataka kuona tukijenga ufalme wa kwake. Naomba umakini sana mahala hapa. Tajitahidi kila pahala niseme ni kwa sababu yeye amerejea, na katika urejeo wake yeye ni ufahamu. Kwa lazima tunavyokuweko mahala hapa tujue tunachokifanya. Sawa watu wa Mungu? Jitahidi sana ujitambue, ujue unachokifanya, ujue umefuata nini mahala hapa. Kwa sababu kazi za Mungu zinahitaji matokeo, na lengo la hayo matokeo ni kujenga ufalme wa kwake. Atakayejenga ufalme wa kwake Mungu ni wewe mwenyewe. Kwa lazima ujitambue, ujue kusudi lako ni kwa nini uko mahala hapa. Usipotambua kusudi lako, manake maombi yako hayatakuwa na matokeo, kwa sababu Mungu hataona faida na wewe. Lakini ningependa kila mmoja unaokuweko mahala hapa, Mungu aone faida. Na akishaona faida ataachilia mbaraka kwako, kwa sababu anajua wewe ni wa faida kwake. Kumbukeni nishawaambia kwamba Mungu wangu ni wanipe nikupe, haendi kwa hasara. Ni mfanyabiashara ambaye anaenda kwa faida. Atakuponya, utafunguliwa kwa faida. Anachotaka kuona ujenge ufalme wa kwake. Kwa ufahamu huo utambue na uupokee. Ukishaupokea Utaona maisha yako yakibadilika. Na waombeni sana, achilia, ruhusu ufahamu mpya ndani mwako. Ruhusu ufahamu mpya ndani mwako. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Fuata sana maelekezo yangu. Acha ujuaji. Acha ujuaji. Kwa Mungu kunahitaji kunyenyekea, unyenyekevu wa kiwango cha hali ya juu sana. Sikiliza lile ninalosema ulifanye. Atakayelaumiwa ni mimi, sio wewe. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa sababu watu tunamrejea Mungu kumlilia, mbona niliomba? Mungu anaona asivyo, si ukutii. Lakini kama ulitii, manake nitakayebeba msalaba ni mimi. Umekuja hapa, mimi nipo kwa niaba. Hii madhabahu Mungu yupo, anayenisikiliza ni mimi. Wewe unatakiwa unisikilize mimi. Afiki kwako, aingii kwako bila kutii maelekezo ya kwangu mimi. Mmenielewa? Hii ni huduma kwa sababu tunahitaji matokeo. Kwa matokeo yana kanuni yake. Mtume akisema fanya hivi, unatakiwa ufanye. Nikisema fanya hivi, unafanya ya kwako, yaani maana yake wewe unajitenga. Hauko tayari kupokea kila kitu ambacho Mungu anaona kinafaa kwako. Kristo amerejea. Narudia tena, urejeo wake ni ufahamu. Tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Kwa hiyo jitahidi sana maisha yako yabadilike. Mungu anataka akutumie kujenga ufalme wako wake. Maanake biashara yako zikawe wazi, ukafanikiwe. Lengo na kusudi ni kutoa sadaka, ni kuhubiri Injili. Kwa pesa, utajiri, kufanikiwa utakakopewa kwenye biashara, lenga kwa ajili ya kuhubiri Injili, kufanya kazi ya nani? Kama una mawazo tofauti hapa hutapata, nenda uendako. Kwa nakushauri wekeza mawazo yote, wekeza kwa Mungu wa mara hapa, kwamba mimi lengo na kusudi, biashara ninazozifanya ukizifungua, ninavyoenda kufungua, mi kazi yangu ni kuhubiri nini? Injili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na mali zako. Ukimpenda Mungu zaidi kuliko kujipenda wewe, utamwona huyu Mungu akitenda makubwa. Hilo na washauri. Mnasikia watu wa Mungu? Hilo na washauri. Na siwezi nikawaficha. Tulipofikia kwa sasa ni kanuni kubwa sana, lazima uifuate. Mpende Mungu. Kila unachokifanya kiwe kwa faida, kwa manufaa ya nani? Ya Mungu, sio kwa manufaa yako. Uchoyo, ubinafsi na Mungu wa kweli ni kitu kiwili tofauti. Kwa ukitaka upewe, lenga kwamba unataka kufanya shughuli zake. Uzuri Mungu wetu amejieleza vizuri tu. Anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Lengo na kusudi anataka kuona, yaani akiachilia kitu aone tukifanya kazi zake. Ndio maana ya kujenga ufalme wake. Naomba makini sana sana, ufahamu, uruhusu, uelewe tunachokifanya. Mmenielewa? Mmenielewa? Lengo na kusudi la kubarikiwa kwako na Mungu, anataka aone ukijenga ufalme wa kwake. Nani amenielewa hili ninalosema? Maana yake nini? Maana yake nataka nisikie. Maana yake nini? Namaanisha nini? Namaanisha nini? Mzee wa Gongolo. Namaanisha nini? Atangulizwe yeye. Mnaelewa watu wa Mungu? Bila ufahamu, bila kujua tunachokifanya, hatutatoka. Ndio maana nasimama hapa nafafanua. Ukijipenda wewe kuliko huyu Mungu, huu wakati tulionao usitegemee kupata. Lakini yeye anasema anawahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi, anataka awabariki wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Lengo Mungu anataka kuwabariki.
Kwa hiyo ili ubarikiwe, Mungu anataka kuona ukimwabudu katika roho na nini? Katika roho na nini? Pia anasema akisha kubariki anataka kuona sasa wewe ukijenga ufalme wa kwake. Kiswahili halisi, maana yake nini? Anataka kuona, yani akisha kubariki anataka kuona ukijenga ufalme wa kwake. Maana yake nini ndani yake?
Maana yake nikishabarikiwa inabidi nimtumikie Mungu na kumtolea sadaka.
Maana yake ufanye kazi yake. Mmenielewa watu wa Mungu? Hazina ya huyu Mungu aliyerejea, Mungu aliyoko mahala hapa kwa huu wakati tunaofanya maombi katika kumwabudu katika roho na kweli, hazina yake ni kwa ajili ya kazi yake, sio kwa ajili ya kupeleka kwa mama yako kijijini, sio kwa ajili ya kujiremba zaidi kuliko kazi ya Mungu. Nimekufundisha 100% na nikatoa maelezo yake maana yake nini. Nani anakumbuka? Nimekufundisha zaidi ya miaka miwili mmoja, na kila siku wanarudia mara nyingine kwamba fungu la 10 kwenye Agano la Kale Agano Jipya ni 100%. 100% Agano Jipya. Lakini maana yake nini? Nishafundisha. Nani anayekumbuka? Tumsikie. Usiogope kukosea. Si tutaelekezana.
Maana yake ni kwamba yani kwa Agano la Kale fungu la 10 maana yake unapiga 10% ile ndio unatoa fungu la 10. Lakini katika hii Ufunuo katika Agano Jipya ufunuo huu yani unatoa 100%.
Agano Jipya,
Ina maana wewe ile fungu la 10 hupangi kutoa wewe kwa hesabu, bali yeye Roho Mtakatifu atakuelekeza kutokana na yeye anavyotaka kukusaidia.
Amina, haleluya. Afu amina ndogo sana, maana yake hatuna ushirikiano. Nalo ni tatizo kwenye huduma. Tukija kila siku tuna manunguniko mahala hapa, Mungu hatutamuona. Naomba mnielewe. Tukija kila siku tuko hivi tuna manunguniko, Mungu wetu hatutamuona. Tunapoamua kuruhusu amina, lazima iwe ni amina yenye nguvu, yenye ukweli kutoka ndani, yenye furaha na kile kitu. Huwezi ukasema iwe hivyo. Saizi najifunza samani, lakini ingawa sio vizuri sana kwenye jumuiya, kwenye wingi wa watu unasema sana makabila ya watu. Sio vizuri. Lakini nafika sehemu kwa sababu tunatakiwa kupona, lazima tuseme. Hiyo ni dalili ya unafiki. Jitoe jinsi ulivyo. Umenielewa? Yaani jitoe. Kama ni tabia yako tuijue. Alafu tukishaijua sisi tutaifinya sasa. Lakini wengi kumbukeni, anayenena si mimi. Anayewahudumia mliyemfuata ndo anayajua, anayaona haya. Huyu mtu katamka vizuri, kakumbuka tulikufundishana. Tayari lazima tukubaliane kwa furaha pamoja. Amina. Amina. Ni wakati wa mabadiliko, wa kumpenda Mungu kwa dhati. Unachokitoa ndani ndicho kitokee machoni. Sio tukione cha machoni kumbe ndani sicho. Hapana. Hapana kabisa. Mimi watu wa Mungu. Kwa 100% mtu wa Mungu alivyoeleza ndivyo ambavyo nilifundisha na tunatakiwa tuishi. Maana kwenye pesa bwana watu wao wanastuka. Kwa sababu ya nini? Pesa zimebeba nini? Mioyo. Na ile mioyo iliyobeba pesa, je, ni ya nani? Na kwa kanuni ya matoleo ni kweli Mungu anaangalia moyo wako. Umebeba maisha yako, umetawala pesa, au Mungu ndo ametawala? Mnanielewa? Kwa 100% inaongelewa, Sio kwamba wewe msimamizi wa huduma mshahara wako wa milioni 500 kwamba uulete wote hapa. Msikilize unayemtegemea, kwa sababu akili yako haina nafasi, elimu yako haina nafasi, wala pesa yako haina nafasi. Mmenielewa? Wala usiwategemee wanadamu, wala usitegemee akili yako, mtegemee yeye. Ndio maana yake. Kwa hiyo wewe ukishapata, si ameshakubariki yeye, katika 100% Roho wa kweli wa Mungu atakukumbusha ya kupasayo sasa kuyafanya, kuyatenda, ili kusudi la Mungu liweze kuwa timilifu. Kwa sababu peke yetu hatuwezi. Kwa sababu 99% mioyo yetu ni ya uchoyo. Ndio maana unakutana na mtu analia sana, Mungu nisaidie, Mungu nibariki, ukifanya hiki mimi nitafanya hiki. Mungu anakuonyesha tu, we tukutane mwakani. Kwa 100% ni Roho Mtakatifu atakukumbusha katika kile ulichokipata kwamba mwanangu, wajibu wako kuna fungu la 10, kuna dhabihu, kuna kuhubiri Injili, kuna nini, kila kitu atakukumbusha. Lakini kwa akili zetu peke yetu hatuwezi tukakumbushwa hivi vitu, kwa sababu kutoa ni ibada ambayo ni vita kubwa sana mbele zake Mungu. Mnanielewa watu wa Mungu? Ndio maana kuna watu hapa Mungu amewabariki, lakini walisema wiki lijalo ndo nitafanya. Vinauma. Ule muda unaobarikiwa na matatizo na matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba bajeti halisi na kipaumbele cha Mungu wako hakina nafasi, bali maisha yako wewe. Hivi kweli Mungu anakubariki ndani ya mwezi, bajeti ya kwanza ni saruni kweli? Watu wa Mungu, watu wa Mungu, tuonekana hatuna akili. Sisemi mnaomiliki saruni kwamba wateja wasije wake, unajua unaweza kaeleweka tofauti hapa. Bajeti ya saruni lazima iwepo, lakini nini cha kwanza pale juu? Nawapa maarifa. Mungu anataka kukubariki. Mungu amekuandalia mbaraka wako usiopunguka, usioisha, lakini utaisha, utapunguka kwa sababu hutatembea kwenye kanuni na msingi halisi wa kwake. Kwa hiyo tukienda kwenye utaratibu kama huu, tunapomlilia Mungu mara hapa, anachokiachilia yani kitenda kufanya kazi na kitadumu. Lakini narudia, akili zetu peke yetu hatuwezi. Hatuwezi. Pesa inapofika mkononi ni shughuli, ile ni roho. Ile ni roho. Na kama ni roho, utakutana na shetani anakupa bajeti ambazo hata zile ambazo hazikuwepo. Tunahitaji kuwa watulivu sana. Mtegemee sana huyu Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa kwake, mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Tukienenda kwa huu mfumo kwenye haya maombi, utaona ndani ya hili wiki, utaona. Lakini wengi tutapoteza mbaraka wetu ni kwa sababu mioyo yetu tumewekeza kwa nani? Mimi mwenzenu moyo wangu nimewekeza kwa huyu Mungu, mimi nampenda je kutokea kuliko mimi. Unasikia? Kuliko mimi. Mimi kwanza yeye. Ninaposema kwanza yeye kwenye nini? Maana yake kazi yake yeye istawi. Kwa sababu agano langu mimi nataka Mungu aliyenituma ajidhihirishe mbele za hawa wana wa damu. Na kujidhihirisha kwake manake waone matokeo kwenye hii madhabahu, waone maisha yangu, waone maisha yako wewe yakibadilika. Ndio lengo. Kwa hiyo Mungu hapa lazima akubariki iwe isiwe, lakini utabarikiwa pale ambapo umepanga, umelenga. Kipaumbele ni nani?
Ni yeye. Naomba mwelewe sana vizuri hii lugha. Anahitaji watakao muabudu katika roho na kweli. Kwa nini huyu Mungu anahitaji watakao muabudu katika roho na kweli? Lengo na kusudi, anataka kuwabariki. Unaona hii lugha? Kweni makini, huu ndio ufahamu. Mungu anataka kutufanyia hiki, lengo na kusudi, anataka kutubariki. Alafu pili, akisha tubariki, anasema sasa sharti hilo. Unaona sharti la matumizi ya pesa. Kokote ambako unapewa pesa lazima iwe na masharti. Hakuna pesa ya bure. Naomba kanisa mbadilike na mjue. Maana tulizoea kwamba tunajua tu kwamba kwa Mungu tunaenda tu kuomba. Hapana. Bajeti iliyoko mbinguni ni kwa ajili ya kazi yake. Kwa pesa atakao kutolea Mungu, biashara atakayoifungua kwako, kile unachokipata kina masharti. Sharti namba moja, namna sharti ni moja. Anataka akiona wewe ukijenga ufalme wa kwake. Hakuna sharti lingine. Hilo liweke vizuri rohoni mwako. Weka vizuri. Kama unataka akuponye, anataka ufanye kazi yake. Utafunguliwa lengo na kusudi kufanya kazi. Utakombolewa lengo na kusudi kufanya kazi. Biashara zitaachiliwa, utalima, utavuna, lengo na kusudi kufanya kazi. Sio mambo yako. Nasema tena. Nasema tena. Sio kufanya mambo yako. Lakini kwa sababu yeye yupo kwa ajili yako, Roho Mtakatifu yupo, atakukumbusha sasa ya kupasayo kuyatenda baada ya kubarikiwa. Tukitembea kwenye kanuni na misingi halisi ya kwake, hatutapungukiwa watu wa Mungu. Hatutapungukiwa. Tumefika mbingu ya saba. Mbingu ya saba kuna kilele. Kileleni tulikuwa hatujafika, tulikuwa tunazuiliwa. Lakini kwenye haya maombi tunaendelea mpaka leo hii, tayari tumeshashinda. Kileleni manake tuna uwezo wa kumgusa Mungu na Mungu akatusikia. Ni tayari. Lakini ndani yake kuna kusikia sauti ya kupasayo kufanyaje? Kuyatenda. Mnaona mtihani? Mnaona mtihani? Mnaona mtihani? Hiyo sauti uisikiapo mara moja unatakiwa kuitekeleza. Unatakiwa kuifanya. Unatakiwa kuifanya. Unatakiwa kuifanya. Mimi juzi baada ya kupewa huo ushindi akasema tukanunue vyombo vya muziki. Mimi nikatoa pesa, nikaenda kununua vyombo vya muziki. Lakini jana usiku ananiambia unatakiwa utoe sadaka ya kushukuru pale ambapo mmefika mbingu ya saba kileleni. Unatakiwa kunishukuru. Unatakiwa kutoa nini? Sadaka ya kushukuru. Nikakimbia alfajiri hapa kuja kutoa nini? Na sio sadaka lele mama. Unaona Mungu alivyo anavyotupima. Wewe unanichungulia huko nyuma. Sipambi madhabahu, nafundisha. Kwa sababu kesi kubwa inayotufanya Mungu asionekane katika kutubariki ni mioyo yetu. Hatuko tayari. Mioyo kufanya kazi ya Mungu inauma. Hatuko tayari kabisa. Na yote ni kwa sababu ya nini? Hatumpendi Mungu. Wewe fikiria hapo. Kanunue vyombo vya muziki. Haraka nikafanya. Jana ananitokea, toa sadaka ya shukrani. Toa sadaka ya nini? Ya shukurani.
Kwa sababu haikuwa kitu rahisi wewe kupenya mpaka kufika kileleni. Manake pale sasa ndo mwisho. Shetani hana nguvu tena ya kuzuia sisi upendo wetu na mapenzi yetu kwa Mungu wetu. Tunawaambia. Lakini mtihani unakuja wapi? Kwenye sadaka. Makofi tunapiga sana, lakini kwenye nini? Kutoa. Kutoa ni gharama. Mioyo yetu ina vita kubwa sana kumtolea Mungu. Mioyo yetu ina vita kubwa sana kufanya kazi ya kwake Mungu. Ndio vita ilipo. Nikaambiwa amka mapema, kanitolee sadaka. Manake nini? Nilikuwa napimwa moyo wangu. Mkikubali na kutii mtakula mema. Nimekubali kumtumikia yeye, lakini je, mimi ni mtii ninaposikia sauti yake, yani pasayo kuyatenda kwa huo wakati? Ndo kesi ilipo. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kweli tumekubali. Mimi nilikubali kuitwa mtumishi nikafanye kazi yake, lakini yale anayoniambia niendelee kuyafanya nayafanya, natii. Watu wa Mungu, sipambi madhabahu, ni mtihani moja mkubwa sana. Na haya ndiyo yanayoifanya injili isiende kokote. Mnaona makanisa, ibada za kiungu ni za kimaskini, ni kwa sababu mioyo yetu sio watii. Shida. Shida. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa kanisa, kesi ilipo ni kwenye utii. Sauti ya Mungu inakuagiza. Watu wa Mungu, sio lele mama. Nyingi madhabahu tulikotoka, hakuna roho ambayo imeficha inaleta umaskini kwenye kanisa kama kutokuwa wawazi. Kujadili sadaka tunaona kama ni kujipendekeza, kama unajiona mbele za watu. Hapana. Jamani, si ndivyo tulivyokuwa kwenye makanisa? Ndio maana watu utasikia na tusadaka. Ukisema kuhusu sadaka utasikia anajidai na sadaka. Hapana. Mambo hadharani. Yesu alikufa na akafufuka. Unafiki wa nini rohoni? Wa nini? Na unatoka wapi? Kumbukeni tuna ujenzi kule, ni mamilioni yanatakiwa, lakini Mungu anakushurutisha. Lazima mkanunue mziki kwa sababu mnatakiwa sasa ili muhubiri injili kila mtaa wakawajue. Tunaenda mtaani hatuna mziki. Hapo mnasema mnatawala na wajenga, mnaponywa kiroho. Tusipopona hii mioyo yetu, namna ya kusikia sauti ya Mungu na kuitii kufanya kazi yake, hatutatoka. Mbaraka umemwagika huko hapa, lakini kazi na kesi Mungu amesema niwaambie, mioyo. Mungu anachotaka kuona, hataki kuona haya mapesa, mnaona makaratasi haya. Utii. Mnanielewa? Hili somo litaendelea Jumapili. Ndio maana watu wana doubt kuhusu haya. Yeye ni roho, yeye ni Mungu. Ndio maana wengine utasikia anakula mtume. Mungu anachotaka kuona kwako ni utii wa moyo wako. Nieleweni sana. Mimi hapa napimwa utii. Ni kweli wewe ni mwanangu, una uwezo wa kutembea kwenye kanuni yangu ya utoaji? Sasa wewe niambie, ghafla tu juzi milioni 13 toa ili ukanunue vyombo. Wewe kama una utii, Na hiki kitu ukipendi kazi ya Mungu, kwani vitu tulivyo navyo havitoshi vya muziki? Si mlikuwa mnaruka sana humu? Kuna shida gani? Mioyo inapimwa. Moyo unapimwa. Nalala naamka, naambiwa unatakiwa kushukuru. Umeshapenya. Viwete watatembea, kila kitu kikakwisha. Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, lazima unitolee shukurani. Katoe sadaka ya shukurani milioni 10. Nikakaa we, Unawaza mara mbili mbili. Unawaza mara mbili mbili. Unawaza mara mbili mbili. Unawaza mara mbili mbili. Utii ni bora zaidi kuliko nini? Unakubali kile Mungu anachosema ukifanye. Kwa hiyo mbaraka ulio mkubwa Mungu anaotaka ni kukubali. Tunapokuja hapa tunatoa hizi sadaka ni utimilifu. Ibada ilishafanyika pale ulipofanyaje? Pale ambapo sijasikia. Mnaona mtihani wa ibada za Mungu wa kweli. Kwa sababu yeye ni roho. Yeye ni roho. Hana muda naye makaratasi. Haya makaratasi yanaenda kufanya kazi ya utimilifu. Kwa sababu spika sijui nini haviwezi ukachukua tu kwa sababu wewe una Mungu wa urejeo. Lakini Mungu ili akusimamie ukawe utimilifu, je, umetii? Walimu mko hapa hivi, mwanafunzi unapomwagiza asipofanya kitu, ni kipi unachochukia sana? Hajakutii maana. Hata wewe mzazi, tuachane na walimu tu, mzazi. Mtoto unamwambia fanya kitu fulani afanye. Utii ni bora zaidi. Tunapoteza mbaraka watu wa Mungu ni kwa sababu sio wa nini? Sio wa nini? Mungu anakuambia nenda katoe, wewe unaanza kuiwazia hiyo pesa. Kumbe unavotoa kuna mabilioni yako wapi? Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Upendo ni maisha.
Amina.
Na maisha ni upendo. Mungu wangu ni wa faida. Mungu naye mtafuta ni wa faida. Umenielewa? Aendi kwa hasara. Hilo naomba kila mtu upone. Na waombeni. Narudia, nawapenda sana kama vile anavyowapenda yeye. Manake anawatakia yaliyo mema. Anapenda ubadilike, anapenda mbaraka mkubwa udhihirike mtaani, lakini utazuiliwa na roho ya choyo. Yeye ni roho, ashughuliki na haya madudu, anaangalia utii. Ukisha tii, hii milioni 10 sio kitu kwake, kuna milioni 100 nyuma. Si mtaona? Si mtaona? Mimi kwenye maisha yangu mimi wala sina shida. Unanipigia makofi? Unanipigia makofi mimi? Jipigie wewe. Unatakiwa ufanye haya unayoyafanya. Umenielewa? Ndio maana unaweza mkaona kama mimi labda nina kiburi. Hata utoe usitoe, mimi nitafanya. Mimi nitafanya. Lakini utaendelea kuwa mtumwa, utaendelea kuwa maskini. Kwa sababu upo nje na kanuni ya nani? Mimi mwenyewe namheshimu sana Mungu wangu. Namheshimu sana Mungu wangu. Sana. Sana tena sana. Sana. Kwa maisha binafsi, na mimi mjue ni mwanadamu kama mkijua. Mnasikia? Nina familia, nina maisha yangu. Ninapotoa vitu kama hivi mbele zake Mungu, si nilikuwa na uwezo wa kununua kiwanja changu? Yaani unanunua madudu kwa mamilioni. Kwa faida gani? Eli, kwa faida gani? Kwa faida gani?
Lakini ningekuwa mbinafsi, ningekimbilia vya kwangu. Hiyo roho, mwambie jirani yako umepona. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kutoa ni nini? Kutoa ni nini? Sio nini? Sio nini? Ndio maana wapo matajiri lakini wanalala na njaa. Mtu ana pesa hana maendeleo kwa sababu kutoa. Gusa, gusa moyo wangu Bwana, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Tazame watu wako wana haja nawe, wahitaji uwaguse Yesu, kawaguse wakuone Mungu wa Mwasasu, ukisema umesema Bwana.
Wa Homina, ganga moyo wangu.
Wangu Bwana,
Naamini
naamini ukinigusa nitakuwa sawa.
gusa mioyo yetu imejeruhiwa, utuguse Baba, gusa kazi zetu
Gusa, gusa moyo wangu Bwana, gusa, gusa moyo wangu
Baba, twakuomba Baba, utuguse.
gusa, Bwana,
Naamini
naamini ukinigusa nitakuwa.
gusa maisha yetu.
Inatosha, inatosha. Mungu ni roho. Kwa kama yeye ni roho, anawahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Manake halisi watakaomfanyia ibada Mungu katika roho na kweli. Kumbe kwenye ibada ya Mungu wa ukweli wa urejeo, kinachotazama ni roho yako, moyo wako, kwa sababu yeye ni roho. Kumbukeni na ubiri ufahamu. Tusipokubali kufunguka ufahamu, hatutatoka. Tutakuwa kama makanisa yalivyo mnayoyaona. Haya makanisa mnayoona wamekosa ufahamu, hawamjui Mungu. Ndio maana wanahubiriana kwenda mbinguni. Hapa hawataki kuhubiriana. Lakini leo tunathibitishiwa Mungu yu pamoja nasi. Yerusalemu mpya imeshuka, imepambwa kama bibi harusi anavyopambwa. Mfano, tunaishi kwa mifano kama wanadamu, kama wanyama walivyo, tutaishi kwa mifano. Tunahubiri Injili kwa mifano. Mtawala ni mmoja. Sasa utaenda kutawala mbinguni, ukamtawale nani? Tawala na kumiliki hapa ambapo pana Mungu wengi. Umenielewa? Pana Mungu wengi. Na Mungu wako anapotawala na kumiliki ni hapa. Na ili atawale lazima umpe nafasi ndani ya moyo wako. Roho yako igeuzwe kwa ndo Mungu mwenyewe. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Mungu anachokitazama ni asili yake, kutoa. Ndio maana tunamiminika sana kwake, kwa sababu kuna malizia, kwa sababu kuna nini kwake? Kuna kutoa. Yesu mtoaji, ndio maana tunakuja kuomba. Kwani unapoomba unategemea nini? Hivi unaweza kaenda kuomba kwa mtu asiyetoa? Kwa Mungu asili yake ni sasa akikaa ndani mwako, asili yako funika kwa damu ya Yesu Kristo ulichokipata. Kwa imani, kwa imani, funika, funga malango na madirisha kwa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Funga malango na madirisha. Ibada zetu ni rohoni tu, ndiko kuna hizo nyumba zenye madirisha ya namna hiyo. Asichungulie adui wala wasiingie mara humo. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante.